Hello, hello, hello guys. I hope mko poa. Mimi wanasemanga clap for others so that when your time comes, they will also clap for you. Wapigie wale wengine makofi ndio wakati ule hata wewe time yake itafika waweze kukupigia makofi. First of all, I just want to say congratulations to Anita Dave. Congratulations to Anita Dave. Sijui kama mmeona guys. Ni vizuri sana tuweze ukiona mwenzake akifanya kitu kama ni kitu mzuri, pia wewe be happy. Be happy. Usiangaliange tu udhaifu yenye mtu ako nayo, but pia tunaangalia zile vitu zenye mtu anajaribu kufanya, ile achievement yenye mtu anafanya. Unaona? It really matters a lot. As for me, Anita Dave, you have done a very great job. Hiyo kazi yenye umefungua ni kazi mzuri, na kwa sababu ya hiyo najua pia hiyo kazi itaweza kusaidia mtu mwingine mahali. Kwa najua lazima utatafuta watu wa kuandika kazi pale, mfanye pamoja na wao, na hiyo itakuwa ni opportunity kwa mtu mwingine. So that is a very good idea, and may the Lord continue opening doors for you as we continue praying for you and for your job. Naamini ya kwamba mambo yote itakuwa sawa na Mungu atazidi kufungua njia kwa sababu ya hilo jambo. Guys, it is good for us wakati mtu anafanya jambo, pia ni vizuri kuangalia na kufurahia pia kwa ajili ya hilo jambo, kwa sababu Mungu pia huwa anafurahia wakati tunafurahia kwa sababu ya baraka zile ambazo anapatia watu wale wengine, ndiposa pia nasi aweze kutubariki na inakuwa ni vizuri kabisa. So ile kitu ambayo nataka kuambia Anita, kitu ya kwanza, focus matters a lot. Challenges zinakam kwa life. Watu wanaweza pigana, wanaweza fanyana wenye watafanyana, but what matters a lot, after that what will you do? Baada ya hiyo utafanya nini? Will you still be there? Utakaa tu hivyo ama bado utainuka na kuendelea kufanya kitu ingine? Because hiyo sio mwisho. Challenges zikikuja si kumaanisha kwamba that is the end of you. No, sio mwisho wako. Hiyo inakuanga imekuja to strengthen you na kukuonyesha you have to do something else to continue with your life. Na kama pia mambo ingine itakuja kutokea pale mbele pia inatengenezwa, then well and good. But as for me right now, I just want to tell you that you have done a very great job, a very good job. Kwa hiyo kazi yenye unafanya, Mungu azidi kuipanua na kupatia maidia nyingi, uweze kufungua zingine ili watu wengine waweze kupata kazi. Kwa hiyo najua hapo kuna wasichana watapata kazi huko ndani. Kuna kama ni kinyozi, kuna vijana watapata kazi huko ndani. Na itakuwa already ameshatengeneza opportunity kwa watu wengi katika area ama namna gani? Kwa hiyo najua kuna vijana hawana kazi, wengine wasichana hawana kazi, but once ameshafungua hiyo salon mahali, hiyo cosmetic hiyo ameshaifungua, na kinyozi ndio hiyo ameshaifungua, kuna watu hapo watakuwa wameshapata kazi wapi? Hapo. Na kwa hivyo guys, kama fans tuache kuangalia disadvantages za mtu, unaona? Tusiangalie tu disadvantages, tuangalie pia advantages. Tuangalie pia umuhimu na uzuri. So tusiangaliange tu side moja tu, huyu alifanya hivi, alifanya hivi, akafanya hivi. Ndio, hatukatai alifanya hivyo. Then from there what next? Tutaishi kusema alifanya hivi, alifanya hivi? Hatutaishi kufanya hivyo. Instead, inafaa wakati mtu amepata na jambo hilo, tushikane sisi wote tuombee huyo mtu, Mungu azidi kukua pamoja naye, azidi kumbariki, azidi kumfungulia njia, mambo yake yaendelee kukua sawa. Ndio sababu nimekuja kusema Anita, you have done a very great job. Mimi kwangu hata mtu aseme namna gani, mimi nasema umefanya kazi mzuri. Na nimesikia ukisema hapo kwa hiyo video yako ukisema, oh, hata mtu akiongea, anaongea ni kama anaongea na hajui hata mtu vile anakaa. Ni ukweli watu wanaongea, lakini deep down hawajui vile mtu anakaa ndani na zile mipango zenye mtu ako nazo. Najua wengi labda tulikuwa tunasema, wewe wengi wanasema umenyamaza sana. Huyu ni kama labda hasa hana mbele wala nyuma, but hawajui chenye kiko ndani yako, chenye Mungu amekupangia na chenye wewe mwenyewe unapanga. But I really appreciate kwa sababu ya hiyo achievement yenye umefanya, kwa hiyo kitu mpya ambayo umekuja nayo, hiyo idea mpya ambayo ulikuja nayo. Pale nyuma ulikuwa umesema unataka kufanya, but I have seen a very big achievement and pia nimeona pia proceeding yako iko juu kabisa na iko sawa kabisa. So all that I can say, Endelea na hiyo spirit. Usisikilize mtu wa kukurudisha nyuma, fanya chenye unafanya. Na kama kuna mambo ingine ambayo iko pale nyuma imejificha, you know how to deal with it. Najua utaweza kuitengeneza mwenyewe, God willingly. But on this one, just keep up, Anita Dave, and all shall be well. Keep on pressing, eh? Keep on pressing without looking behind, without listening to what people say. Kwa sababu sisi tuko hapa na tutaongea. Na tukiongea, Si tutalala. After kuongea, what next? Tutaongea, tukimaliza kuongea tutalala, hiyo mambo itakuwa hivyo. But sasa wewe mwenyewe ndio uko na ile final say ya kusema ya kwamba I want to continue ama I want to give up. Because maneno yetu, ukifuatilia maneno ya watu sana, you can give up easily. By the way, na hivyo ndio kuko. Utasema, guy, sasa mimi nitaweza na hii. But once ukisema hiyo mambo yote umeiweka kando, uendelee na shughuli zako, mambo yote itakuwa iko fiti. So continue pressing on, na Mungu akubariki sana, uendelee kufungua kazi zingine nyingi, usaidie vijana na wasichana wote uweze kuwasaidia wapate kazi, na Mungu azidi kukubariki kabisa. Zaidi ya yote tunazidi kukuombea, hata kama hali iko hivyo, hata vile mambo iko hivyo. Mimi nasemanga Mungu mbele, liwe liwalo, Mungu mbele. Mambo yawe mazito, yawe mepesi, Mungu anasalia kukua nani? Mungu anasalia kukua Mungu. So keep on pressing, Anita Dave. Keep on pressing, usirudi nyuma. Don't listen to any person mwenye anakuja kukuambia, oh, sijui ati ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Yeah, ulifanya. Baada ya kufanya, utaishi kufanya hivyo. Life lazima isonge mbele. Life must continue on. Kuwe kusiwe. Ulitenda au kutenda. Life lazima ifanye nini? Iendelee. So we endelea na kazi yako, fanya kazi yako. Mahali penye Mungu atakufikisha, akiona ni vizuri kukue hivi, hivyo ndivyo kutakuwa. Na pia we mwenyewe ukiona ni vizuri kukaa katika hii njia na kufanya hili lingine, pia itakuwa ni vizuri, itakuwa ni vizuri, na Mungu atazidi kukubariki kabisa. So God bless you so much, na uzidi kutenda mambo makubwa kabisa kabisa kabisa. Tenda mambo makubwa kabisa. Hiyo ni achievement kubwa. Hiyo ni achievement kubwa kabisa. Na safari mrefu inaanza na hatua moja. Unaenda kama umepiga zingine, ukienda zingine, zivyo zingine, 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 unajipata uko mbele kabisa kabisa. Na unapata umesaidia mpaka community mzima. Because unajua the moment umeshafungua kitu kama hiyo, already kuna vijana hawatakaa bure, kuna wasichana pale hawatakaa bure, watakuwa wanapata kitu ya kuweka kwa meza. Yeah. Na kupitia kwa hiyo njia, Mungu anazidi kukupanulia njia na kukufanyia mambo makubwa. So that is it. Barikiwa na ubarikiwe sana. Na guys, si mmeona hii achievement yenye Anita amefanya? Nyinyi hata nyinyi mumeona. Na nataka kuambia, clap for others so that when your turn comes, they will also clap for you. Barikiweni.